Katika vikao vyote kama Mo amefanya mwezi huu, basi kikao kizuri alichofanya, kikao bora ni kikao alichokaa na mwalimu, sio kile kikao cha wajumbe wengi kama wabunge au madiwani. Kikao muhimu kilikuwa ni yeye apate feedback kutoka kwa mwalimu, because yule mwalimu ndo yuko kwenye ground, yuko kwenye field, anawaona wachezaji, anayaona mapungufu ya klabu vizuri kiufundi na kimbinu. Yule ukimuuliza unahitaji nini, ndo ana uwezo wa kukupa majibu sahihi ya tatizo la Simba liko wapi. Na yeye kama Mohamed Dewji akaweza kurectify matatizo yaliyoko kwenye klabu ili aweze kuitengeneza timu nzuri kupitia mwalimu Fadlu Davids. Ukiwa na kocha kama Fadlu, kama umemleta msimu wake wa kwanza ndo amecompete na Yanga kiasi kile kwenye ligi, kaenda kwenye kombe la shirikisho akafika mpaka fainali, unahitaji nini kama sio kumsikiliza mahitaji yake na kumpa anachokitaka? Kwa sababu kiuhalisia wale aliokaa nao kikao kwenye boardroom wengi pale ni wajumbe ndio, wengine ni watu ambao watakachokisema hawawezi hata kumpa ushauri wa ukweli kuhusiana na wachezaji, kwa sababu wako kwenye eneo ambalo halihusiani moja kwa moja na masuala ya kiufundi kama mwalimu. Mimi kwangu Mohamed Dewji naamini mtu ambaye amekaa naye akampa maneno mazuri atakuwa ni mwalimu Fadlu, kwa sababu yule anajua shida ya timu iko wapi, amefundisha, amewaona wachezaji gani hawafai.